Tumefunga Zimbwe akafunga goli la pili. Vibaraka wote wameweka picha ya Zimbwe. Huyu ndio mchezaji wetu. Mmepoteza fullback. Zimbwe national team bro. Zimbwe kafunga goli la timu ya taifa ya Tanzania. Kila Mtanzania lile goli linamuhusu. Haya, jana Didier Drogba, beki Drogba, Shomari Kapombe kafunga bonge la goli. Zaidi ya Didier Drogba. Hivi mwalimu Morocco, mechi yetu ya mwisho ya kumalizia.
Ndio.
Chukua Mzize weka beki, Shomari Kapombe nenda kamweke nafasi ya Mzize.
Kwamba
Maana yule ndo mkombozi. Hata sisi Simba tunajua penalti zetu zote za maamuzi anapiga Shomari Kapombe, sio Mzee baba Esther.
Kapombe. Kwa hiyo ukimweka Mzize ukamweka Kapombe, Kapombe anaenda kuchukua namba.
Mzize anakula fullback kwa sababu anakimbia sana. Namba 2. Alafu namba 9 ile ya Mzize unamtia Didier Drogba pale Shomari Kapombe.
Mzize anakula
Hapo angalia ni goli yake anayefunga. Wasema baba, mimi nimeona washambuliaji mbele kama Besaduni jana.
Goli la jana tu ndo unazungumza hivi.
Sio hilo tu, hadi Simba akatufanyia mambo makubwa, sio the way.
Eh?
Yaani sio hilo tu. Kwani penalti ya mwisho sisi tunamtoa Almasri kapiga nani?
Na sasa si ilikuwa ni penalti ya mwisho?
Na ndio kuna watu penalti za mwisho wanakosa mpaka watu wanazilia.
Ah?
Lakini sababu ya penalti ya mwisho kakabidhiwa Show the way. Kaambiwa nenda kapige penalti. Kaya ameenda kameipiga ameweza. Kwa hiyo kwani Mzize kucheza beki kuna kosa? Achukue full back shapu namba 2, alafu Show the way dakika 30 tu Didier Drogba aende kutwanga pale namba 9. Alafu yule Jamhuri Kihwelo Julio naona atakuwa sijui anaruka kama yule mbuzi anatembea kama hivi. Ataruka sana kwa sababu yule mwana ile goli. Dada yule Idinado baada ya kupiga ule mpira, yule Shomari Kapombe alipopokea ule mpira, utasema ile ndio kazi yake usteka.
Ah? Kapokea na
Hakuleta tena, sio peke yake, alikuwa na beki. Tena beki walioshiba. Kaenda kaipokea mguu wa kulia, alafu kamwangalia yule beki kaua mguu wa kushoto. Bonge la goli moja ambalo katika mashindano haya sijui labda mechi zinazoendelea, lakini goli zuri. Ila niwaambie Watanzania, timu yetu ya taifa tusupport, tuache mambo ya makandokando ya wachezaji wetu. Wachezaji wote walioitwa national team ni wachezaji wetu na tusupport kilichokuwepo. Na mimi mechi zote national team Tanzania hapa nitaenda, hata nje kama Mungu atanijalia nikipata riziki, tukiingia hatua zinazofuata, na inshallah Mungu atatusaidia nitaenda. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza Mudathir Yahya, jana kachukua tuzo ya mchezaji bora, na nampongeza Faisal Salum na yeye kachukua tuzo ya mfungaji bora ya mchezaji bora. Lakini vile vile nimpongeze Mudathir kwa lugha ya kimichezo na ya kiuweledi kwamba yeye yuko katika ushirikiano wa wachezaji wote. Mudathir kasema tuzo kachukua Faisal Salum, tuzo nimechukua mimi. Bado Yusuf Kagoma, kwa sababu tuna mipango yetu sisi viungo wa kati wa Tanzania, kwa hiyo bado Yusuf Kagoma.
bado
Ile good sana. Niwaambie tu wale wachambuzi na wale wanaochukua vibahasha kwa mabosi waache ushamba wa kusifia wachezaji wao kwa sababu eti wao mtu akitoa pasi unamsifia. Timu ya taifa mpaka leo niwapongeze JKT Tanzania kwa kumlea na kumfundisha mafunzo vizuri golikipa wetu Yakubu ambaye yuko kwenye milingoti mitatu. Mpaka leo katika mashindano haya hatujaruhusu goli chini ya Yakubu. Hawazungumzii, wanazungumzia tu mtu ambaye kafunga goli kafanya nini. Tuache hivyo vitu. National team watu wanafanya kazi. Nimemwona Dickson Job pale mwamba kweli kweli, mtu mfupi lakini kakutana na Burkina Faso wana miili kama nyumba, lakini Job amefanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo timu ya taifa yote inafanya kazi iliyotukuka na tusupport timu yetu. Tuache mambo ya kuwaridhisha mabosi. Kama huna kazi au huna neno la kumridhisha bosi, mwambie bosi, ukimaliza kula nitakuja kuosha vyombo vyako, nipe hiyo bahasha.
Shabani, kuna watu wanabadilisha mabosi.
Wanalizisha mabosi lakini hawafanyi kazi zao. Ukishakuwa mwandishi, zungumzia kitu kilichokuwa sahihi, usimridhishe mtu kwa sababu alizike. Kuna kazi nyingi kwa mabosi, kuna kutia social kwa bosi, kuna kuosha vyombo vya bosi, kuna mchekesha mtoto. Unajua kuna mabosi wengine hawacheki mpaka waje kumuona mtu. Yaani wakikuona wakiona kama mimi kuna bosi wangu mmoja nikienda kwake, nikimchekesha mwanawe pale pale.
Ah?
Yaani nikipita vitu vya mtoto, yaani akiniangalia na hiki kitambi changu, mtoto akicheka tu mimi nachukua bahasha.
Lakini hahusiki kwenye mpira.
Hausiki kwenye mpira huyo bosi. Yaani bosi ananiambia Shabani, sasa hivi mwanangu analia njoo. Nikienda yule mtoto nikimuonesha kitambi nikifanya hivi, bosi anachukua bahasha na nini. Kwa hiyo wale wengine wasipambe pambe watu wao. Cha kufanya wasapoti timu yetu ya taifa, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Niwaambie wana Simba warudi kwenye matawi yao, watafakari.
Jinsi ya kuisaidia klabu yao katika msimu unaokuja kusapoti. Tumeona vita ni kubwa sana katika ligi yetu, inahitaji sapoti ya kwetu na sapoti ya viongozi wetu. Kwa hiyo watu waache maneno na majungu mengine, kinachotakiwa tusapoti timu yetu na kila mchezaji halali yetu. Lakini zingine nizungumzie Black Lion, nitaka kusahau Black Lion, Jonathan Sowah, Black Lion, Black Lion.
Black Lion. Ah, umeshampa jina kabisa. Ah.
Kwanza kwenye mechi yetu dhidi ya Singida Black Star ya ligi, kuna maneno nilisema, kuna watu wanachukua kile kiklipu wanakifanya kama fimbo. Jonathan Sowah alikuwa Singida Black Star. Singida walicheza na timu yangu pendwa, Simba Sports Club.
Niliona
Kuna vitendo alivifanya Sowah, sio vya kiungwana. Ndio maana na mimi nilipata pressure ya kumsema. Ila namba 9 Black Lion Jonathan Sowah, nimwambie tu yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
au tunabaki na ile kauli kibaya kikiwa kwa mwenzio.
Na mchezaji yoyote akiwa kwenye timu nyingine ndiye kwangu adui. Yaani leo unaona hapo ninapozungumza, Zimbo ya tunacheza dabi Simba na Simba na Yanga.
Ndio.
Sehemu akipatia na mzomea. Kwa sababu mimi sina nataka pointi, zikiisha ni familia yangu. Leo Jonathan Sowah kuna maneno mengi alisema, na ile mechi aliturushia mashabiki kibendera na kuna ishara alituonesha.
Nyinyi mlimtupia makopo.
Na ndio maana nakwambia siku ile, ndio maana nilisema. Ila kwa sasa hivi nanyoosha mikono juu mwendo wa mateka. Jonathan Sowah, Black Lion, naomba unisamehe. Katika lile tumalize tujenge Simba ijayo. Hii ndio Simba na wewe ndio namba 9 udai na Black Lion. Tutaunga mkono kile ambacho unakifanya uwanjani.
Namba ambao wameikosa majirani.
Wanalia sana, kila mtu analia kwake.
Utambulisho wa kibabe.
Kila mtu analia kwake. Kuna mmoja nimemwona kachukua picha, kachukua ubani, kaweka na moto, ananuia kwamba yule bwana miguu ifungwe. Kuna mwingine lakini kile chuma kimetoka Ghana.
Hivi Ghana.
Kile chuma kimetoka Ghana. Kile chuma kimetoka Ghana.
Na huko Ghana ndio hatari.
Ghana huwezi kujua yule bwana kafanya mambo gani. Vitu vyote anavyofanya vituko, lakini mpira wake bado unazidi kukua. Dua zao akiziomba yule ndo anazidi kuwa mali, yani kama Faisal Salum.
Hivi picha ile aliyochana ilikuwa ya nani?
Jamaa mmoja hivi alikuwa mfanyakazi wa nani CRDB benki pale Kawe.
Sasa ameingiaje ingiaje kwenye ile picha kuchanwa, yani ilikuwaje? Mlikuwa mna
Yaani kwenye utambulisho wetu tumetaka kama vile nakshi. Sasa unajua nakshi pale ingewezekana hata ingechukuliwa picha ya koni ya Bakhresa ya ukwaji watu wakachana, lakini wamechukua kile.
wengi wamesema
Sasa wale je, sikiza nikwambie kitu dada.
anafanania fanania na yani kuna mtu anafanania naye ndio maana moja kwa moja ikawa inaita.
Ndio hayo ninayosema mimi hayo, unambamba bosi akupe riski. Kwa sababu yeye mwenyewe bosi aliye kusema. Na hata kama kichana yeye, watu wanachana vitabu vya Mwenyezi Mungu, astaghfirullah. Watu wanamkataa, wanasema duniani hakuna Mungu. Watu wanachana picha ya president wa nchi. Hivi rais wa nchi na hao watu wote na humu nani mkubwa? Watu picha ya rais hawachani.
Wanachana.
Sasa wewe kwa nini ulie? Mfuate bosi, mwambie bosi samahani, nataka nilambe viatu vyako, utachukua bahasha.
Ah.
Mwambie bosi, mimi kuanzia sasa hivi nataka nikae hapa mlangoni, ukipita hapa mi bosi na kuchekea tu na kuonyesha meno, unipe hela, utachukua hela. Ila usizungumze maneno mengine ya kutaka kuchukua hela kwa kuongelea mtu. Leo ile picha wala imuhusu huyo mtu anamzungumzia wao. Yule ni mtu tofauti kabisa. Uongo. Picha si kila mtu anaiona. Haya, sura ile bwana na ile sawa.
Sasa zinafanana fanana.
Wana vihelehele au ushakuwa na kihelehele, lazima umsifie bosi. Ndio maana nasema kuna kusifia, kuna mambo mengi. Mimi niwaambie tu waache hayo mambo. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Wamechora katuni ambayo haina msingi.
Wamekuja wanasema vita mmeianzisha lazima tujibu mapigo.
Hawawezi vita na sisi, sisi wakubwa sana. Yaani hawatuwezi kwa hela, hawatuwezi kwa chochote, hawatuwezi kwa jambo lolote, hawatuwezi. Na ukitaka kujua hawatuwezi. Leo Simba iko Misri inakaribia wiki. Watu wamechukua makombe, wanapitana mitaani, wameenda kutengeneza tofali la kuchangisha hela kwa sababu timu ile pre-season.
Ah.
Mpaka leo wako KMC hapo, wanatoka wanalala nyumbani.
Kwani tofali wanaochangisha ile ni kwa sababu ya
Usajili pamoja na pre-season, na wataenda ikiwa imebaki wiki. Watakaa wiki, watapiga picha watarudi. Simba wako wapi sasa hivi?
wao wamesema kwenye pre-season wanaangalia sehemu ambayo watakaa watatulia yenye amani, watafanya mambo yao vizuri.
Hakuna sehemu waliotulia kama Misri. Ndio maana timu ya taifa inafanya vizuri. Walipotoka national team na ndio walipoenda Simba. Tende ukisikia hamu ya tende unaenda kuchuma tu watu na kula.
Ah.
Kuna ule mto nini ule mto Naili, si mto gani wa kule ule. Mtu ukisikia kiu unachota maji unakunywa. Sasa hapo KMC unachota maji gani? Maji taka.
Wanakuambia wanasubiri uwanjani.
Ibaki wiki tu na ndio wanaenda pre-season. Sababu uwezo wao mpaka tofali ilichangwa. Nimeona tofali jana iliko Iringa na makombe.
Iringa.
Sisi tumefunga mara 5, sisi tumebeba ubingwa vikombe. Kuna klabu gani kubwa duniani umeona inatembeza makombe barabarani? Zaidi ya wakilichukua watu wakafanya wakaonyesha kombe itakuwa 50.
Sasa mashabiki wa mkoani wamekuwa wakishuhudia kuona kwenye TV, basi wameamua wapelekee na wao waone raha ya kombe.
Kwani kombe kwani mtu hamna mtu anopenda Manchester na akibeba kombe na furahi. Na jezi ya Manchester ananunua mpaka laki. Kashia kuliona kombe la Manchester United.
Sasa wenzetu huko makombe yana sheria kali.
Nani? Hata kama sheria ipo, lakini wale wameomba ili wachangishe wamejifanya kutengeneza tofali. Sasa ile tofali lina pre-season ndani, tofali lina hela kuongezea usajili. Ndio maana hata Captain Zimbwe wameunga kwenye tofali, wamekuja kumpa juzi hela ameingia mkataba. Tofali hiyo. Hiyo tofali hiyo.
Kwa hiyo Shabani walikuwa wanachangisha.
Walikuwa wanachangisha Zimbwe, alikuwa anataka kesho na kumpa nusu. Sasa jamani, hivi habari za ngoja, habari za Zimbwe kwenda nyuma mwiko zimeanza leo. Walikuwa wanachangisha na tofali, na ndio maana unaambiwa hela imepatikana, wameongezea. Na Zimbwe aliwaambia mimi sitaki nusu. Mafao nimefanya kazi, nimekula mshahara nusu, siku nakosa, siku napata. Sasa hivi kwenye mafao yangu inabidi nipewe yote, si ndo mafao? Kule si ndo wanapochukua pension. Kasema nataka hela yote. Watu wameweka tofali. Tofali watu wamechangia, leo wanazunguka na makombe huko. Watu juani wanazunguka na makombe huko. Wanazunguka wanaenda kuchangisha. Kama mashabiki wako wanataka kombe walione, kwa nini wasiende hivi hivi tu? Wakawapelekea wakaenda kuliona. Lazima utoe hela tofali. Tofali la pre-season na akaenda pre-season dada, nipo hapa. Na nyie waandishi na watu wengine wasikie.
Wamesema wanakwenda kucheza ni Ghana, eh? Wanakwenda kucheza Rwanda.
Rwanda.
Wanakwenda kucheza mechi ya kirafiki.
Ikiwa imebaki wiki tu, gharama hamna. Yaani kama unatoka hapa unaenda kucheza na Pamba Jiji Mwanza. Kwa hiyo unaondoka zimebaki wiki, gharama hamna. Kwa hiyo hayo mambo mengine utakayo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, tofali alimpeleki mtu Misri. Tofali utachanga changa utamaliza madeni. Ila si ndio tuna tajiri wa mpira sasa, Mohamed Dewji. Mohamed Dewji, tena sio Mohamed, Mohamed Dewji amefanya kile tunachokihitaji. Na juzi tumeona kashamalizana na Maema. Jana kaweka pale.
Ametua
Kaweka jana, sio leo toka zamani kwenye peji yake. Yuko South lakini kaweka. Sio leo. Naona wale kundi lao Uganda, yuko Uganda. Kaweka sio leo. Bado hatujamtambulisha na bado, na niwaambie usajili wa mwisho wa kufunga dimba. Kila mtu atasujudu.
Wanakwambia sija kaa kina Mukwala.
Usajili wetu wa mwisho wa kufunga, usajili wetu wa mwisho wa kwenda kufunga dimba, kila mtu atasujudu.
Mavambo.
Pesa.
Utajua tutakapomaliza mkataba wetu.
Maneno sita.
Kila mtu atasujudu usajili wetu wa mwisho. Alafu maneno yatawatoka sana na mapovu yatawatoka sana na watasema sana. Na huyo mchezaji alipokuwepo tunavunja mkataba.
Unapeleka bilioni 1.
Ndio mnatoa bia.
Mchezaji wenyewe watu watasujudu, tunavunja mkataba.
Bwana Shabani, kuna kauli ambazo zimetoka, zimesikika leo. Afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe amezungumza kuhusiana na Mohamed Bajaber ambaye amesema kwamba kama Bajaber anaitaka dabi hiyo imemponza na imekula kwake. Pengine kitu ambacho amekizungumza Ali Kamwe, kumchimba biti Mohamed Bajaber kiungo mpya wa klabu ya Simba, inaashiria nini?
Hatujasajili Mohamed bin Jaba kwa sababu ya adabu. Simba klabu kubwa sana.
Yeye Bajaber amesema anataka dabi.
Simba klabu kubwa sana. Kazungumza kwa sababu anajua kuna ushindani. Ila Mohamed bin Jaba ni mchezaji mkubwa sana. Hatujasajili wachezaji kwa sababu ya dabi. Tumesajili wachezaji kwa sababu ya kulinda heshima yetu iliyokuwepo na kulinda bendera ya Tanzania isizalilike kama walivyokuwa wanaidhalilisha wao kwa miaka hiyo ya nyuma walikuwa wanakuwa mabingwa. Wamechukua ubingwa huko miaka ya nyuma, mwisho wa siku hakuna chochote. Umeelewa? Tumechukua ubingwa si mfululizo, tumekusanya pointi mpaka leo sisi tuko nafasi ya 5 katika ukanda huu. Leo ukizungumziwa Tanzania, bendera ya Tanzania inapepea ambayo ndio inaongozwa na Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Hassan Suluhu. Huku kuna bendera ya Simba wakiwa nafasi ya 5 katika ubora wa Afrika. Leo katika ukanda wa CECAFA tukiongoza nchi karibia ya 7, Rwanda, Burundi, Uganda, si Somalia, si kote, Simba ndio namba 1 tu.
Kwamba mmesajili kikosi cha kimataifa.
Kwa hiyo tumesajili wachezaji wa kupambania mashindano ambao kutokana na ukubwa tuliokuwa nao. Tena kama wao Zungumzia si madabi, si makorokoro gani, au ni utoto waliokuwa nao. Kama utoto ambao walikuwa wanaongopeana kwamba kuna mtu kakubali kukata jina lake kaenda kujiita Elizabeth kwa sababu sio ya Elie Mpanzu. Elie Mpanzu yuko wapi? Yuko Misri.
Yupo Misri.
Yeye Elizabeth yuko wapi? Yuko KMC sasa hivi. Sasa wewe huoni kama hao wana utoto mwingi? Si hatuna utoto. Sisi tunafanya vitu kwa vitendo. Na hao kama kweli wama wachukue mchezaji kama vile tulivyowapola Kagoma. Wamempa Kagoma mkataba, wameshakukata nao viuno tu Baikoko. Sasa kumekucha, Kagoma yuko wapi? Wao mchezaji gani ametupola si akiwa na mkataba kwetu?
Kwa hiyo nyinyi mkimalizana nao ndio mnawaachia.
Sisi tukimalizana nao, show me the way, jiandae kwenda kuchukua hela kwa maboya hao. Kwa maziro hao.
Kwa msimu huu.
Hawa maziro, sio msimu huu.
Maana Shomi mkataba wake naye umeisha.
Bado tuna kazi naye kapteni. Kapteni anabaki na tuna kazi naye.
Nani?
Na tumemwambia kapteni, fanya jambo, tuna kazi na wewe. Kwa hiyo kapteni bado mkataba wake hujaisha. Hata kama umeisha, ataongezwa mwingine. Sababu ana miaka yake kadhaa. Akimaliza basi watamchukua tena ili afanye pensheni yake. Na sisi wala hatuna longolongo na wao. Wanachukua watu hela, watu wanatembea. Ila tuwaambie hatujasajili kwa sababu ya mechi zao hizi za kununua na nunua. Tumesajili kwa heshima tuliokuwa nayo. Leo ukitaja katika wakubwa watano Afrika wa vilabu, umkosi Lunyas Simba Sports Club. Ndio maana tumefanya usajili wa wachezaji bora pamoja na Mohamed bin Jabez, Mwarabu anajua mpira kama Sisinho.
Sisi.
Mohamed bin Jabez Sisinho, mtu hatari. Na kila mtu anajua shughuli yake. Kenya wanalia huko. Tena wa Kenya si ndo hatari kabisa, wana wachezaji bora. Wengine wanakuambia ni mtu hatari. Wanalia huko Kenya.
Wanakuambia usimalize maneno Shabani.
Yule anajua mpira. Sasa hivi wao walichobakiza kwenda kukaa kwenye makaburi na kuzika wachezaji wetu katika makaburi. Hawana lingine. Wao wana si umeona wameshaanza kwa mifano katika manani. Ila tuwaambie waloge watakapologa. Kila jambo lina wakati wake. Sasa ni wakati wa Simba Sports Club, wakati wa ubaya ubwela. Mimi sina doubt na hilo. Tumepoteza miaka minne, hatutokubali kupoteza tena. Tunajipanga ili tuweze kufanya vizuri katika msimu wa 20 25 26.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Hatari.